Okay bana, ZEIN amjia kwa shari bwana mkubwa Karam kwenda kumalizana naye utata, kumuuliza yeye na Sara wana mahusiano gani. Kwa hiyo kafika mpaka nyumbani kwake, gonga gonga kimya, kachungulia dirishani hakuna kitu, akabidi ZEIN ajiondoe zake, ajiondoke zake. Sasa kwa upande wa pili, Karam pamoja na bibi Sara alikuwa tembea tembea. Akafika mpaka kwenye mgahawa, wakakaa chini angalau wapate kulainisha kwa mwisho wa siku mtoto ndo akaletea kahawa vikombe vile, ambaye onja. Unaonaje kahawa yangu? Anambia, kahawa yako ni tamu sana. Baada ya kuionja ile kahawa, bibi Sara akaanza kumsifia mtoto jinsi alivyosuka. Hasa akabaki mazungumzo kati ya Sara pamoja na bwana mkubwa Karam. Yale mazungumzo bwana mkubwa alimwambia vipi wewe unaelekea? Akamwambia mimi sitaka muda mrefu, nataka nielekee Beetroot. Mwisho wa siku bwana mkubwa akamwitia gari na kisha akamwaga Sara kwa mara ya mwisho, ambia nakutakia kazi njema. Sara akiwa ndani ya gari alikuwa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Hasa kwa upande wa pili, mwanasheria anakuja kuambia hivi, jamani, hii kesi ni ngumu sana, inahitaji umakini wa nguvu. Mimi ninachoshauri tu twendeni nyumbani tukapumzike, kesho tutajua mbivu na mbichi. Hasa kwa upande wa pili, hawa vijana wawili wakanambembeza mama yao aondoke, sababu mama mtu aligoma. Sasa kwa upande wa pili, Nur anamwambia mfanyakazi amletee kahawa ili aweze kukaa kwa muda mrefu kabla mwanae hajaamka mara nyingine tena. Lakini kwa upande wa pili, Nur yeye ndo anaonekana kabisa ameseti mchongo mzima kwa kukamatwa kwa mzee Ibrahim. Sasa kwa upande wa pili, mama yake na ZEIN alikuwa anaongea na huyu bidada Mia kumwambia kwamba sijaongea kwa muda mrefu kweli na ZEIN, tafadhali nakuomba mpigie. Mimi ZEIN simpati, acha nimtafute Karam. Kwa hiyo akamtafuta Karam, kumwambia hivi, Karam, natamani kweli kukutana naye, ni muda mrefu hatujaongea. Akamwambia kwani hujafuta namba yangu? Akamwambia sijafuta. Akamwambia basi kuna mambo mawili matatu nataka tuzungumze pakikucha kesho. Akamwambia basi poa. Karam akamkatia simu. Sasa Mia akabaki pale akizungumza na mamake, kwani mama mtu alikuwa na wasiwasi sana, kwani hajaongea kwa muda mrefu na mwanae ZEIN. Sasa Tim alikuwa anamjulia hali mamake na ZEIN akiamini kwamba anachat na ZEIN, kumbe alikuwa anajibu zile message ni bibie Mia kumwambia kwamba mama yuko salama, lakini ZEIN ni hatujajua wapi alipo. Sasa bwana mkubwa Karam akati anarudi nyumbani kwake anakutana bwana mkubwa ZEIN, anambia wao wanatafuta nini? Anambia wewe sikiliza, usione mimi bwege eh? Niambie kuna uhusiano gani kati yako wewe pamoja na Sara? Niambie. Bwana mkubwa ambaye sikiliza, hakuna chochote, unachukuliaje mimi eh? Mimi foka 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 foka. Sasa mwisho wa siku atasa kunja na mashati. Wewe umemfanyaje? Niambie unachukuliaje? Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa ZEIN akaanza sasa kumfungukia, anambia sikia, Sara mimi ananipenda na nishai kulala naye kutumia pesa tu. Sara mimi bado ananipenda, mimi ndo mwanamume wake. Anambia sikiza, tafadhali nakuomba ukae naye mbali. Nakwambia Karam, kaa naye mbali. Sasa mwisho wa siku anambia sikiza, wewe na Sara simshaachana eh? Simshaachana, najua kila kitu kati yenu. Usinione mimi bwege, usinione mimi pumbavu. Umeelewa? Sasa ule ugomvi kwa mzito kweli kweli. Mwisho wa siku naye ZEIN akakataa unyonge, anambia sikiza, mimi nakwambia nitakuwa Karam, nitakuwa. Ambia sikiliza wewe, kwanza toka, toka, toka. Kamfukuza sasa bwana mkubwa ZEIN. Mwisho wa siku ZEIN akaondoka, ila bwana mkubwa Karam akabaki pale akiwa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma.